Ndio maana maandiko yanatuambia Mungu wetu aliyetuahidi yeye ni mwaminifu na wa haki. Kwa hiyo kama aliyetuahidi tukimjua vizuri kwamba ni mwaminifu na wa haki, hatuna sababu ya kukosa amani katika mambo mbalimbali yaliyo mbele yetu. Hii ndio maana ya kumjua Mungu ili uwe na amani. Maana yake kama Mungu amekuahidi kwamba atakuponya, kama Mungu ameahidi kwamba atakubariki, kama Mungu ameahidi kwamba atakuinua kwa wakati wangu, mimi Mungu najua, wewe fanya kazi moja tu, kumuomba na kusubiri. Haleluya. Huko ndiko kumjua Mungu. Na ukiwa na uhakika, na ndio maana anatuambia kwamba imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Na imani ni nini? Anasema imani ni kuwa na uhakika. Amina. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Yaani imani, tunaposema mimi ni mtu wa imani, hatumaanishi kuja kanisani peke yake. Tunaposema mimi ni mtu wa imani, maana yake mimi ni mtu mwenye uhakika wa kila ambacho Mungu niliyemwamini atafanya kwa ajili yako. Yaani mimi ni mtu ambaye nina uhakika na ahadi za Mungu.